Nimeona kwenye mitandao sana ukiwa unazungumzia hili suala la naibu waziri aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria kuanza kuvuliwa nyadhifa zake na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Watu wengi hawajui kisa cha wewe kufanya hivyo, labda ni nini?
Sasa mimi kumpongeza rais ni jambo la maana kwa sababu amesikia na ama ameona kelele ambazo zimepigwa dhidi ya ukatili ulifanywa na huyo naibu waziri ama mbunge. Sasa ninafahamu kwamba kulikuwa na konseni kwamba nimeona hata kome za watu wengi chache za watu aidha unaweza kusema ambao wafikiri zaidi kwamba kwa nini tumpongeze kwa kazi yake. Hapana, hata kama ni kazi yake na anapaswa kusimamia utawala wa sheria na katiba, lakini akifanya jambo jema ambalo linagusa watu wengi unaonesha appreciation, na nafikiri huo ni ukomavu wa akili na ukomavu wa uungwana. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu ni jambo limekuwa baya sana, mimi imeniumiza sana. Nimejaribu kuassume, halo, nimejaribu kuassume ni kijana wangu amekamatwa, anadhalilishwa na mtu kwa sababu ya cheo ama mbunge ama waziri hata rais, alafu anawekewa chupa sehemu ya haja kubwa.
Naam.
Mimi sijui kama ningeweza kuvumilia, pengine ningeweza kupata kesi mbaya sana, na si kwa sababu ninapenda ukatili, labda pengine ningeshindwa kuwa na hekima ya kutosha ya kupasivia jambo hilo. Kwa kimsingi ni kwamba hatua imechukuliwa haraka, hatua imechukuliwa haraka na ni tendo la kiungwana, na rais akifanya ama akishindwa kusimamia vizuri serikali tunamkosoa, tunampinga. Na mimi ni mkosoaji mkubwa sana wa serikali na mpingaji mkubwa sana wa serikali, lakini jambo hili limenifurahisha, pengine kwa vile liliniumiza sana na action imechukuliwa haraka sana, na ndio sababu nikasema kwa kweli Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais. Na mimi narudia kwamba Mungu ambariki sana, lakini haitoshi kwamba mtu ambaye anaweza akatumia chupa, waziri wa katiba na sheria, naibu waziri wa katiba na sheria kutumia chupa ama kumtesa kijana kwa kumwekea chupa sehemu waziri anavuliwa naibu waziri. Kinachopaswa kufanyika ni kwamba hatua nyingine zichukuliwe, kwa sababu hiyo ni criminal kama criminal nyingine. Hatua nyingine zichukuliwe na aweze kushtakiwa. Na ninawataka Chama cha Mapinduzi, kama Mheshimiwa Rais, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba umma na kwa ajili ya haki, huyu mtu alipaswa kuvuliwa kabisa nyadhifa zake zote ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwenye hiyo taarifa, kwanza kabla ya kwenda kwenye hiyo taarifa, nyadhifa zake zote ukiwa unamaanisha pia nafasi yake ya kuwa mbunge.
Yaani avuli kwa sababu mimi ni kitendo cha kikatili sana. Naibu waziri wa katiba na sheria kumtocha kijana wa kiume kwa kumwekea chupa sehemu zake za haja kubwa, actually kimsingi hakutakiwa kuwa nje. Yaani huyu kimsingi hakutakiwa kuwa nje kabisa, na hata uongozi wote wa jeshi la polisi wa Manyara ulitakiwa umeshawajibika, kwa sababu mimi nimemsikiliza RPC kwa mfano wa Manyara, ni kama alikuwa anataka kutunza uovu. Mimi ni kitendo cha kinyama mno, ni kitendo cha kishenzi kabisa. Actually ni aibu hata mataifa mengine ama watu wenye akili eti kusikia kwamba kuna naibu wa sheria na waziri wa sheria na katiba anaweza akamtocha kijana mdogo kwa kumwekea chupa sehemu za siri, alafu eti huyo adhabu yake itoshe tu kwamba kuvuliwa naibu waziri. Huyu mtu anatakiwa awe magereza ama ame polisi, apelekwe mahakamani na avuliwe nyadhifa zake zote. Anawezaje, anakuwaje na credibility ya kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa skendo na ubaya kama huo? Anakuwaje? Swali la msingi tu kwamba kama amefanya vitendo kama hivyo, ana qualify vipi kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kimsingi ana qualify vipi kuwa raia mwema na akakaa nje badala ya kushtakiwa na vyombo vya ulinzi na usalama? Ana qualify? Na huyu mtu ana matatizo mengi, ana matatizo mengi. Wakiwa honest hapo idara ya usalama na wa taifa pamoja na polisi, kama hawana michezo nayo, Watasema huyu mama ana matatizo mengi ya kutosha kabisa, ya torturing, ya humiliation, ya kufanya vitu kibao ambavyo ni vichafu kabisa. Kwa hiyo kimsingi hana hadhi ya kuwa raia mwema, ana hadhi ya kuwa jela. Sasa kama ana hadhi ya kuwa jela, anakuwaje mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na ndio maana ni rai yangu kwamba, na si kwa ajili ya interest ya chama, ni kwa ajili ya interest ya umma na haki, kwamba huyu mtu avuliwe nyadhifa zake zote ili aweze kushtakiwa, na message iende kwa watu wote nchi nzima kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na kwamba chama chake kitoe matumaini kwa umma, kwa sababu ni chama tawala. CCM ikishindwa kutoa matumaini kwa umma, nchi nzima inaumwa, sababu ni chama chenye wabunge karibu wote, madiwani karibu wote, wewe unafahamu. Kwa chama chake lazima kitoe matumaini kwa umma kwamba hatuwezi kutolerate mambo kama haya, na ndio sababu ni muhimu chama chake kikamvua nyadhifa zake zote, kikamvua ubunge na kikamvua wanachama, alafu ashtakiwe. Hivyo itakuwa imepeleka matumaini makubwa sana kwa nchi.
Mheshimiwa Lema, kwenye hiyo taarifa ya mawasiliano Ikulu haielezi sababu ya kuvuliwa kwake. Kwa nini wewe direct unahusisha na hilo ambalo unalizungumza hapa?
Hiyo ni taarifa kutoka Ikulu. Sasa kama unafikiri kwamba haielezi kwa kina, alafu unataka kujitoa ufahamu na wewe ni mwandishi msomi, mgombea ubunge, sio? Sasa kama unataka kujitoa ufahamu katika eneo hilo, mimi nafikiri mimi nilikuwa nakunywa chai alafu nikakata kidogo chai ili niongee na wewe mwandishi msomi. Sasa labda mimi nirudi kwenye chai alafu tuongee wakati mwingine Arusha.
La mwisho kwako Mheshimiwa Lema, mmekuwa kwa kuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ni takwa la kisheria kwamba nasema mmekuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia takwa la kisheria, mahakama ndo nguzo ya mwisho kabisa ya kwenda kuthibitisha mtu amefanya kosa ama hajafanya kosa.
Hello?
Katika namna ambayo unaizungumza, unaona tunaiachia uhuru mahakama au bado kuna changamoto ya watu wanahukumu kabla ya wakati wa mahakama?
Una majibu ya maswali nafikiri una majibu ya maswali unaoniuliza, na nafikiri nitaishia hapo kwamba limefanyika tendo la kiuni. Kuna mtu amedhalilishwa na naibu waziri wa sheria na katiba, na hatua anazotaka zichukuliwe ndio hizo hatua za kumfikisha mahakamani, za kumpeleka polisi, lakini hatua hizo lazima zichukuliwe kwa hali ya uangalifu sana, na nafikiri serikali ama Mheshimiwa Rais ameanza kutoa mwelekeo wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama IGP pamoja na DPP kuchukua hatua zaidi juu ya jambo hili. Asante Kulumba.
Haya, kunywa chai bana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.